Unajua mtu ana akili aina kama tatu. Kwanza, ana akili inayomtosha yeye na mkewe. Ukikuta mwanaume ana akili inamtosha yeye na mkewe, yeye nyumbani kwake hajali vitu vingine, ni mkewe tu. Mke wangu, my wife, my wife, honeymoon, my wife. Hajui watoto wamekula nini, my wife, mke wangu jamani, mke wangu. Huyo anaitwa mtu ana akili ya kumtosha mkewe. Kuna mwingine ana akili ya kumtosha yeye na mkewe na watoto. Huyu ni baba mzuri wa familia. Wanangu, tutoke tukale, hajali jirani. Jirani hata kama akilalamika mpaka jioni, wanangu achane naye, hao ni maskini wajinga wale. Kuna mwingine ana akili ya kumtosha mkewe na watoto na majirani. Huyu angalau anaweza kuwa ni balozi wa nyumba 10. Yaani yeye akili yake inamtosha yeye na mkewe na watoto na majirani. Anaishi vizuri na majirani kwa amani. Kuna mwingine akili inamtosha mkewe na watoto na majirani na serikali za mitaa. Huyu sasa anaweza kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kuna mwingine akili inamtosha yeye, inatosha watoto, mkewe, serikali za mtaa na wilaya nzima. Anaweza kuwa mkuu wa wilaya. Mwingine inamtosha mkewe na watoto na mkoa. Mwingine ana akili ya kutosha taifa. Mwingine hata yeye hazimtoshi. Hata yeye hazimtoshi. Inabidi akope.